Tunaahidi kuwa sisi tutaendelea kupambana, hii ni timu yao na tutaendelea kuweza kutafuta matokeo ili kwenda kuendelea kusalia katika nafasi ambazo tunazihitaji, kwa sababu sasa hizi tunachopiga hesabu ni kutafuta top 10, kwa sababu hatuwezi kuongea zaidi ya hapo, kwa tunachopambana ni kutafuta nafasi ambayo iko bora zaidi katika msimamo wa ligi.
Mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa, na kwa ujumla naweza nikasema kwamba tunaona kama tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, tukitambua kabisa kwamba tunakutana na timu nzuri ya Mtibwa Sugar. Kama unavyojua, Mtibwa ni timu nzuri na mara nyingi wamekuwa wakitusumbua. Mara ya mwisho watufunga hapa katika uwanja wetu wa Sokoine, lakini kikubwa niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho chini ya mwalimu wetu mkuu Bwana Mohamed Abdallah Baresi. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri kwa kuwa ukiangalia sura za wachezaji jinsi zilivyo, maana yake kuna kitu kikubwa kimeongezeka kwetu. Kwa hiyo kama kuna kitu kimeongezeka kwetu, tunaona kabisa kwamba wataenda kufanya kazi nzuri, ingawa kama nilivyosema hapo awali, tunacheza timu nzuri, tunacheza timu ambayo iko vizuri kwa ujumla. Kwa ujumla naweza nikasema kwamba tulikuwa na mapungufu mengi, tulikuwa na makosa mengi ndani ya uwanja wa mechi, lakini kama unavyojua mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisi kama walimu, maana yake lazima tuendelee kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na tunaona kabisa kwamba makosa au mapungufu bado yanapungua, na mwisho wa siku niseme tu kwamba vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tuna imani kabisa kwamba watafanya kazi nzuri, mwisho wa siku tupate pointi 3.
Tahadhari kubwa kwamba tunawaheshimu na tunawajua Tanzania Prison ni timu moja kongwe katika ligi yetu, ni timu ambayo inajua kupata matokeo ugenini na nyumbani. Kwa hiyo tunaingia kuangalia uzuri wao na vile vile kwenye udhaifu wao. Kwa hiyo sisi tutachanga karata zetu, naamini na wao watachanga za kwao. Atakayekuwa vizuri siku ya kesho naweza kuondoka na alama.
Mgumu, mchezo utakuwa mgumu, sio rahisi kwa sababu Prison ametoka kupoteza katika michezo yake ya nyuma na sisi pia tumetoka kupoteza katika michezo yetu ya nyuma. Kwa kikubwa atakuwa amejiandaa vizuri, amechanga karata zake vizuri, ndio ataweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Nadhani hamna kilichopotea, kikubwa kilichopotea ni matokeo tu. Hayo wengine wanajua walimu ndio wanaweza kuwafanyia kazi.